Sasa kama wewe uandiki, unashikaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Waliye na Biblia, haya, mke wa katibu, Biblia iko wapi? Basi fungua kitabu cha Kutoka 1 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Patakuwa parefu sana, ila tutasoma pamoja. Tusimame tusome katika jina la Yesu. Basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya, kila mtu pamoja na jamaa zake walikuja pamoja na Yakobo: Ruben, Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni na Benjamini na Dani na Naftali na Gadi na Asheri. Nafsi zile zote zilitoka vinoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70. Zilikuwa ni nafsi 70. Na huyu Yusufu alikuweko ndani ya Misri tangu hapo. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejaa na wao. Baba, asante kwa ajili ya jioni njema ya leo. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza katika siku hizi tatu ambazo Bwana unaenda kunena nasi, kutufundisha katika viwango vikubwa kwa uweza kuwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Keti sasa na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimeanza na mstari kama huu? Katika huu mstari unapoangalia unaweza ukaona kwamba mbona kuna kitu ambacho kwangu mimi kinaweza kikanisukuma kabisa mimi kuelewa, kwa sababu mstari unaanza kwamba basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya. Kumbuka somo letu ni Kutoka, na bado tuko katika sura ya kwanza kabisa. Niliongelea sura ya 7, ya 8, ya 9 mpaka 12, lakini ndani ya siku hizi mbili, manake leo na kesho, kwa sababu Jumaa Alhamisi tutaongelea kabisa katika mstari wa 14, 15. Kwa hiyo leo ninaongelea kabisa sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inaeleza hapo ya kwamba majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya. Majina ya wana wa Israeli. Kwanza lazima ujue ya kwamba Israeli ni nani. Kabla ya kuwa taifa, Israeli ni jina la mtu. Kabla ijawa taifa, Israeli ni jina la mtu. Na yule mtu Israeli kabla hajaitwa Israeli, manake kabla hajaokoka alikuwa anaitwa Yakobo. Kwa sababu jina Israeli limekuja baada ya Yakobo kuokoka. Jina Israeli limekuja baada ya Yakobo kuokoka. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Yakobo alikuwa peke yake alipomwona yule malaika wa Bwana akiwa anapita, naye Yakobo akashindana naye usiku kucha, na yule malaika akampiga kwenye kiuno chake, na Yakobo akasema sitakuacha. Akamuuliza Yakobo, jina lako unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Yakobo. Akamwambia kuanzia sasa hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Amen. Utaita Israeli. Na baada ya hapo Yakobo ambaye ni Israeli anasema nimemwona Bwana uso kwa uso, nafsi yangu imeokoka. Maana yake baada ya yeye kuokoka ndipo alipopewa jina jipya. Kila mmoja wetu hivi alivyo, wakati ambapo ulipozaliwa kwa njia ya baba na mama, kuna jina waliokupa wazazi wako. Lakini wakati pia unapokoka kuna jina ambacho mzazi wako anakupa. Yohana 1:11-12 Biblia inasema alikuja kwa wake, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini kwa wote waliompokea amewapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Si wale waliozaliwa kwa mapenzi ya damu na nyama, lakini waliozaliwa kwa neno lake Mungu.
Kwa hiyo wakati ulipozaliwa mara ya kwanza, kuna jina waliokupa kwa wazazi wako. Unapookoka tena, Mungu anakupa jina lake. Jina Mungu atakapokupa, lile jina linakuwa ni utambulisho katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya wewe kufanikiwa. Ndio maana heri na wabarikiwe watu wote waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Kwa sababu vile baba yako anavyokuita, vile shangazi yako anavyokuita, sivyo Mungu anavyokuita. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Niweke mfano leo. Huyu anaitwa Baraka Magoti. Kwa sababu yeye ni Baraka Magoti katika urithi wa baba yake. Mimi naitwa Lumbai. Siwezi nikarisi katika ukoo wake kwa sababu jina Magoti sio jina langu. Sijatoka katika ukoo wake. Unapokuwa unaokoka, Mungu anakupa jina lake kusudi uingie katika ukoo wake ili baraka za Mungu ziwe juu ya maisha yako. Kama vile wewe uliozaliwa, wewe ulivyo hapo, familia mahali ulipotokea. Unasema baba yangu ana gari, baba yangu ana nyumba, hata baba yetu akilala leo tuna nyumba, tuna hivi tuna hivyo. Unajidai kwa sababu jina lako linafanana na ule baba. Lakini ule ambaye jina lake halijafanana na ule baba, kama mimi, kama nilivyosema, mimi siwezi nikasema hey, Baraka, ingawa tunasali pamoja Bwana kwenye ule urithi wa baba yako na mimi naomba hata kidogo. Hapana. Naye ataniambia sina baba yako Bwana. Kwa kila mmoja hapa na baba yake katika ulimwengu wa mwili. Sasa Mungu kwa sababu ni tajiri mwenye uweza wote, kwa watu wanayotaka kurithi kwake, jambo la kwanza wanahitaji kwanza waokoke. Wanapookoka wanaitwa wana wa Mungu na Mungu anawakabidhi majina yao. Katika ulimwengu wa roho kuna jina Mungu anayokuita. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa habari ya Yusufu tunaijua vizuri, sina muda wa kurudia. Yusufu baada ya kuwa mfalme katika nchi ya Misri, baada ya kuwa kiongozi, waziri mkuu katika nchi ya Misri, anaamua kuita baba yake na ndugu zake 11 ili waje aikai pamoja na wao. Ndio maana Biblia inaanza Kutoka 1 inasema majina ya wana wa Israeli, maana yake majina ya wana wa Yakobo. Amen. Wanaposema majina ya wana wa Israeli isikuchanganye, maana yake majina ya wana wa Yakobo waliotoka Kanaani na kwenda Misri ndiyo haya: Ruben, Simeoni, Lawi, Yuda, Isakari, Zabuloni, Benjamini, Dani, Naftali, Gadi, Asheri. Hawa ndio walio watoto 11 waliokuwa na Yakobo wakaelekea kule Misri. Ila kila mmoja alikuwa ameshaoa na kila mmoja alikuwa na watoto. Biblia inasema nafsi iliyotoka katika viuno vya Yakobo, maana yake bila kuhesabu wake wa watoto wake, maana yake ni watoto wake pamoja na wajukuu zake. Walioingia Misri walikuwa 70. Mtu mmoja anasema amen. Walikuwa wangapi jamani? Najua kwa nini natamani ujue ile namba, kwa sababu kuna kitu utajifunza na utaelewa. Watu wanaoenda ku Misri ni watu 70. Wepo 70 tu ndio watu wanaoingia Misri. Kwa nini Biblia inasisitiza mambo haya? Kwa nini Biblia inatufunza vitu kama hivyo? Kwa nini wameandika Biblia? Jambo la kwanza. Kwa nini Biblia imeandikwa? Wameandika Biblia kwa sababu gani? Ndio maana naumia kuona watu pasipokuwa na Biblia. Leo nataka nikueleze kidogo maana kwa nini wameandika Biblia. Angalia, tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, manake tuangalie tabia ya watu hawa ili na sisi tuifuatishe hiyo tabia na tufanikiwe. Ninaposema mwaka wetu ni wa kutoka, Hiki kitu hakijatoka kwenye kichwa changu. Nimeangalia katika Biblia na nimeona kabisa namna Mungu alivyowatoa watu Misri. Kwa Biblia imeandikwa ili kwamba tuangalie maisha ya watu waliotoka. Unaweza ukasema mwaka huu ni mwaka wangu wa kutoka, ni mwaka wa kufanikiwa. Utafanikiwaje kama watu waliotangulia kufanikiwa haujajifunza kwao? Yule ambaye ni mwalimu leo alifundishwa jana. Huyu leo mwalimu Enjo ambaye ni mwalimu naye alifundishwa, alianza naye darasa la msingi, akafundisha 1 A B B C D, akafundisha wakati ule pia mdogo. Na leo pia baada ya ufahamu naye anafundisha. Majira yatakuja watoto waliowafundisha nao watakuwa walimu, watafundisha wengine. Kwa maana yake, ili kufanikiwa unahitaji kwanza kujifunza kwa waliofanikiwa mwanzo. Hatuwezi tukasema hapa mwaka wetu wa kutoka kama tujajifunza namna gani waliotutangulia kutoka walivyotoka. Tunahitaji kuangalia Israeli walitokaje, ndipo tunaweza tukatoka na sisi. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana naumia kama hauna Biblia wala kama hauna daftari. Ni vibaya sana. Wanangu, kwa nyinyi mlio ndani hapa, jitahidi nunua Biblia. Biblia ni hela ndogo, mpaka 16,000, 18,000. Hizi hela zote haupataki kweli? Nunua Biblia. Nenda ukauze kitenge chako kizuri, nunua Biblia. Utakataa kuuza kitenge, panya atakitoboa, utakuwa unalia bure. Kakiuze kile kitenge, nunua Biblia. Mungu atafurahia vizuri. Tayari umeweka heshima. Chips tunakula kila siku. Hebu leta chips kavu hapa. Jaza na nyanya na vitunguu hapa. Leta na soda baridi. Pepsi. Jamani, jua kali. Jua kali la mwilini linakusumbua hivi. Jua kali la rohoni litakufanyaje? Hii ni jua unalikimbia, lakini la rohoni linakausha biashara, linakausha mafuta yote. Jifunze, jitahidi uwe na Biblia. Biblia inasema mambo haya tunayoyasoma yaliandikwa kusudi tujifunze. Waliandika si kwa ajili ya wale, kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo waliingia watu wangapi jamani? Waliingia watu 70, nafsi 70. Kwa hiyo katika hiyo 70 maana yake ukiweka Yusufu na watoto wake wawili wanakuwa 70 na ngapi? 73. Ekeni taifa la Israel walipoingia Misri walikuwa ni watu 73. Nimesema ninapotaja Israeli kwenye kichwa chako ona kwa moja moja kwa moja Yakobo mtoto wa pili wa Isaka, Isaka mwana wa Ibrahim. Ona hivi moja kwa moja. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakaenda katika nchi ya Misri. Sasa tuone historia ya hiyo nchi ikoje. Jambo la kwanza, chanzo cha nchi ya Misri. Kwanza jua kwamba nchi ya Misri ilikuwepo muda mrefu sana, hata kabla Ibrahimu na baba yake Tera hawajazaliwa. Nchi ya Misri tayari ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi ya Misri ni nchi kubwa. Ninaongelea hapa katika Agano kwanza la Kale. Mtu mmoja anasema amen. Nifuate vizuri ndipo utaelewa. Nchi ya Misri ilikuwa ni nchi kubwa sana kabisa. Nasema ni nchi iliyokuweko kabla hata Yakobo hajazaliwa, Isaka hajazaliwa, Yakobo Ibrahimu hajazaliwa, Tera babake hajazaliwa. Hawa wote walikuwa hawajazaliwa. Hiyo nchi ilikuwa imeshaanza kuishi tayari. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ilikuwa ni nchi kubwa katika uwezo wa kijeshi, katika uwezo wa teknolojia. Haijaanzia leo, imeanza muda sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Katika hali ya elimu, katika hali ya ibada, ibada za miungu, hiyo nchi ilikuwa juu sana.
Kwa wale ambao hamjui, dunia yote nzima, nchi kubwa yenye nguvu kuliko nchi zote mpaka na Tanzania ndani ni nchi ya Marekani. Umenielewa vizuri eh? Narudia tena. Nchi kubwa ambayo viongozi wa dunia wote wanaogopa ni nchi ya Marekani. Sema apostle anasema ndio. Yaani ile ndio nchi kubwa, ina uwezo wa kijeshi, ina mamlaka. Sasa kwa wale ambao hamjui, siku hii nikueleze kitu kimoja. Mmarekani akija hapa Tanzania akakosea, yani akakosea, akafanya jambo mbaya, serikali ya Tanzania hairuhusiwi kumfunga jela. Umenielewa hiyo? Eh? Mmarekani hapa akikosea, serikali ya Tanzania hairuhusiwi kumfunga. Yeye watamshika, watamweka kwenye ndege, watamtuma kwao, kule ndo anaenda kuhukumiwa. Hivi umenielewa? Umenielewa vizuri jamani? Sasa wewe mshike umhukumu, watakata misaada. Kwa sababu wao ndo wanasaidia nchi zote. Marekani ndo wanasaidia nchi zote za dunia kwa fedha. Benki kuu ni kwao. Wao ndo wenye maamuzi, wana mamlaka hivyo. Kwa hiyo kwa hilo watu wote wanawaheshimu. Hapo mtu mmoja amenielewa? Kwa ni nchi inayoheshimika sana kwa sababu ya ukubwa. Kwa ndivyo nchi ya Misri ilivyokuwa. Ni nchi inayo, manake Marekani mke tu, wewe ukiwa mjamzito, wewe mama ukiwa mjamzito, unapita kwenye anga ya Marekani ukajifungua kwenye ndege, yule mtoto ni Marekani. Eh? Yaani unapita Marekani unaelekea nchi nyingine, mfano unaenda Mexico, mjamzito akajifungua ndani ya ndege, anashuka uwanja Mexico moja kwa moja, yule mtoto ni Mmarekani kwa sababu amezaliwa juu ya anga ya Marekani. Manake huyu mtoto anahitaji heshima kubwa kwa sababu ni nchi inayoheshimika. Kwa mtu mmoja amenielewa vizuri, shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa katika haya yote ndivyo nchi ya Misri ilivyokuwa. Ndio maana unaona watu wengi wanatamani kwenda Marekani. Wangapi wanatamani Marekani? Onyesha mikono yao juu. Jamani, ukisikia mwanangu ameenda Marekani, ameenda ndio. Mwanangu, Marekani ni Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Sasa nchi ya Egypt au Misri ilikuwa ni nchi kubwa kwa wakati ule, yenye jeshi, yenye watu wasomi, wana falsafa wakubwa, wenye elimu kubwa, walikuwa na kila kitu. Ilikuwa ni nchi inayotawala. Mwanzilishi nchi ya Misri pia, kwanza si watu, ni mtu mmoja aliyozaa watu wakawa wengi. Mwanzo 10 mstari wa 6. Elimu. Utaelewa. Kwa nini apostle anatufundisha? Kwa sababu hauwezi ukanielewa rohoni kile ninachotaka kusema kama hujaelewa hicho ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaua watu wote kwa gharika. Kukabaki watu wangapi duniani jamani? Watu nane. Nane. Amen. Nuru na watoto wake watatu na wake zao, Nuru na mke wake. Watu 8 wakabaki duniani. Ndio hapa sasa chanzo cha nchi inaanza. Biblia inasema na wana wa Am. Am ni mtoto wa ngapi?
Watatu.
Mtoto wa tatu wa Nuru alionaka utupu wa baba yake. Sasa akazaa mtoto wake wa kwanza, jina lake anaitwa nani? Kushi. Huyu Kushi ndio nchi ya Ethiopia. Wangapi wanajua mambo ya Ethiopia? Wameshasikia. Kushi ndio Ethiopia.
Akazaa mtoto anaitwa Ethiopia au Kush. Akazaa mtoto wa pili anaitwa Misri ambaye ndo Egypt. Kuna mtu mmoja ananielewa? Nchi haijaanza na watu wengi, imeanza na mtu mmoja. Manake natamani nikwambie kitu kimoja. Mungu anatufundisha vitu kutueleza, si kwa sababu ya vitu vingi unavyo ndio unaweza ukafanikiwa. Mungu anaweza kukufanikisha mpaka kwenye tembele unayouza. Hajasema amina vizuri katika damu ya Mwana. Nahitaji niwe mpaka na milioni 5 ndipo naanza biashara. Mungu anaweza akaamua leo na hiyo 50,000 unayofanya biashara, kesho kesho yake wiki moja wakakuita milionea, bilionea. Kwa sababu Mungu anaweza wakujumlisha mtu mmoja na wakaongezeka kwa wingi. Neema ya ongezeko iambatane na maisha yako. Sema amina vizuri kwa jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Amu anamzaa Kushi, mtoto wake wa kwanza ambaye ni Ethiopia, watu weusi hawa. Akazaa mtoto mwingine anaitwa Misri, watu weusi hapa tena. Akazaa mtoto wa tatu anaitwa Put. Put maana yake Libya. Watu wanayojua Libya wanajua kwa Muammar Gaddafi aliyouawa miaka iliyopita. Na hawa wote wametoka kwa Kush. Wametoka kwa Amu. Naye Amu yule yule akazaa Kanani, mali ambapo Israeli walienda kukaa. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo manake kabla Ibrahimu hajakuweko, Misri alitangulia kuwepo. Kwa hiyo Misri ni mkubwa kuliko Ibrahimu. Kuna mtu mmoja amenyelewa hapo? Manake Misri ni kubwa kuliko Ibrahimu. Kwa sababu hapa Ibrahimu hajatajwa wala hayupo. Anakuja kutai. Ndipo yanakuja kutokea. Kwa hiyo Misri alipoondoka akaoa na yeye. Mtu mmoja anasema amen. Hebu shangilia kwanza kwa ajili ya Yesu. Twende mstari wa 7. Biblia inasema na wana wa Kushi ni Seba. Seba, malikia wa Seba. Tumemsikia vizuri. Alienda kumuona nani? Sulemani tajiri. Kwa hiyo Seba akazaa naye Seba. Na Vili, Sabati, Rema na nini wakaendelea siku katika hiyo. Ninachotafuta ni hicho. Kushi akamzaa Nimrodi, akazaa kuwa mtu hodari katika nchi. Mtu wa kwanza shujaa aliyokuwa na miliki, mjenzi wa kwanza wa majumba makubwa anaitwa Nimrodi, mweusi. Kutoka kwa Kushi aliyoleta akili ya kujenga mnara wa Babeli. Sema amen. Wewe unaweza sema sisi watu weusi tumelaaniwa, sisi tumetoka kwa nyoka. Nani kakwambia umetoka kwa nyoka? Tukiwa meusi ngozi yetu imelaaniwa. Haujalaaniwa. Mtu mmoja anasema amen. Natamani unielewe vizuri. Jina la Yesu barikiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Naenda mstari wa 13 kwa sababu ninaongelea mambo ya Misri. Misri akazaa Waludi na Wanami na Welabila na Wanafti. Na Wanafifi wakastahili, huko ndiko waliotoka Wafilisti. Manake je, nchi ya Wafilisti kulikuwa na Goliati, wale wametoka kwa wana wa. Angalia, maana yake Misri peke yake alizaa watoto wengi, akatoa mashujaa, na katikati kukatoka nchi ya nini? Ya Wafilisti. Walikuwa na mungu wao Dagoni, watu ambao waliomtoboa Samsoni macho. Hawa wote ni wajukuu wa nani? Wa Misri. Kumbe hapo nataka kuambia nini? Kwa mtu mmoja Mungu anaweza akaongoza, anaweza akafanya vitu vikubwa mpaka watu wakashangaa. Mpaka watu wakashangaa. Ninaomba, ni maombi yangu, Bwana afanye jambo la maana katika maisha yako. Kwa wewe watu washangae vitu ambavyo utakavyokuwa nayo. Wakuulize, I say, ulikuwa na nani? Uwaambie nilikuwa peke yangu na Bwana ndiyo tuliyopata nayo hivi vitu. Mtu mmoja anasema amen. Napenda msemo mmoja wanasema kuchuma mali, chuma mali pamoja na Bwana. Haleluya. Haujasema amina vizuri katika jina la Yesu. Chuma mali, chuma manyumba, chuma vitu vizuri pamoja na Bwana. Nasema pamoja na Bwana chuma nawe vitu vizuri. Sema amina. Sema amina.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo tumeona kwamba Misri ni mkubwa kuliko hata Israeli katika kuzaliwa. Wao ni wakubwa, waliongezeka sana. Sasa katika Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, Mungu ndo anamuita Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako na mama yako, nami nitakufanya uwe taifa kubwa. Mtu mmoja anasema amen. Naye akatoka katika nchi ya baba yake na mama yake. Waendelea ukisoma tena Mwanzo 12 mstari wa 10 hadi 12, Biblia inasema ya kwamba palikuwa na njaa kubwa sana katika nchi ya Kanani. Kanani ni mtoto wa nani?
Wa Hamu.
Ndugu yake na Misri. Kanani ni mtoto wa mwisho. Sasa Kanani naye alipokuwa akazaa naye watoto wakubwa 7. Akazidi kuongezeka. Unajua uzuri wa Mungu unachompendea. Mungu hapendi kuwa na watu wengi kwa ajili ya kutenda. Mungu anapenda hata mtu mmoja hata wawili, anatenda mambo ya ajabu. Kwa hiyo wewe ambaye unasema kwenye familia yangu wamenitenga kwa sababu nimeokoka, wala usijali. Na wewe peke yako Bwana atakupa jeshi kubwa kuliko hata ya wale waliokutenga. Sema amina vizuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana aongeze pia maisha yako. Sema amen. Sema tena amen. Kwa mara ya kwanza sasa Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 10, Biblia inaeleza ya kwamba Ibrahimu na Sara wanaelekea wapi? Misri. Kwa Ibrahimu anapokuja ana miaka 70, anaenda Misri. Kwa Misri ilitangulia. Kwa nini? Wanasema katika nchi ya Kanani kulikuwa njaa, Ibrahimu akakimbilia Misri. Kwa nini? Hii Misri ilikuwa ni nchi kubwa. Lakini ule ukubwa wa nchi ya Misri ilianza pia na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia ndio kwa mara ya kwanza wanataja jina Farao katika Biblia. Ni katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 10 hadi wa 12. Ni kwa mara ya kwanza jina Farao linatajwa katika Biblia. Biblia inasema Ibrahimu alipoona kwamba Sara mkewe ni mzuri, akamwambia mke wake, naomba utasema wewe ni dada yangu, kusudi wasiniue kwa sababu ni mke mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila alikuwa mzuri kwa ajili ya Ibrahimu, lakini hajamzidi mke wangu. Ndio. Safi sana. Sasa Biblia inasema hivi, walipofika huko ndipo wale watumishi wa Farao, tunaona tayari Farao alikuwa na watumishi, wafanyakazi wa Farao. Tunaona tayari kwamba Farao alikuwa na wafanyakazi. Farao alikuwa kiongozi juu ya nchi ya nini? Ya Misri au ya Egypt. Wakati ule Ibrahimu hana mtoto. Kumbuka, wakati huyu anapoenda hana nini? Hana mtoto hata huyu mmoja kabisa. Ndio anaenda kuishi katika nchi ya Egypt. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara kwanza jina Farao linatajwa. Nilifundisha katika wiki zilizopita nikasema jina Farao si jina la mtu, ni jina la uongozi. Farao maana yake ni pehera, ambayo katika lugha ya tafsiri yake ni nyumba kubwa. Lakini katika Ezekieli 29 mstari wa 3 Biblia inasema Farao ni joka kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa ninachotaka kujua hapa, nimekuambia walioingia Misri waliingia 70. Utaelewa kile ninachotaka kukuambia. Walioingia Misri walikuwa 70. Na Misri ilitangulia kuwepo tayari ina watu wengi sana zaidi. Tazama, Ibrahimu anakufa na miaka 175. Piga na nyinyi hesabu, kuna kitu nataka kuelezea. Ibrahimu anakufa na miaka 175, 175. Kitabu cha Mwanzo 12, Mwanzo 25 mstari wa 7 hadi wa 8. Mwanzo 27 mstari wa 7 hadi wa 8. Mwanzo 25 Mstari wa 7 hadi wa 8. Kifo cha Ibrahimu, anakufa na miaka 170 na ngapi jamani? Wakati huu Misri bado inafanyaje? Inaendelea. Ibrahimu anamzaa mtoto wake ambaye anaitwa nani? Isaka. Kwa hiyo Biblia inasemaje? Mwanzo 35 mstari wa 27 hadi 29. Biblia inasema Isaka alikufa na miaka 180. Wapige hesabu, nataka mnipigie hesabu, kuna kitu nataka kukitoa hapa. Amen. Tunaenda tena. Yakobo anazaliwa mpaka anaenda Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yakobo wanamzaa, nchi ya Misri ilikuwepo. Akaenda akaoa, nchi ya Misri ilikuwepo. Akapata watoto wake 12, nchi ya Misri ilikuwepo. Akamzaa mtoto wake wa mwisho ambaye ni Yusufu na miaka 17, akaanza kuota ndoto, wakamuuza utumwani. Na ule utumwani anaenda tena wapi? Anaenda Misri. Kwa hiyo manake Misri imeishi kabla hata babu zao na mababu na mababu hawajakuwepo. Ilikuwa tayari taarifa kubwa kubwa kabisa. Yusufu anajikuta ku Misri gerezani ana miaka 17. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Yusufu alisimama mbele ya Farao akiwa na miaka 30. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo Farao alikuwepo. Kwa hiyo Farao wa Ibrahimu sio Farao ambaye wanayomkuta kwa Yusufu. Kwa sababu kisha kuchukua miaka ya mtu, ukachukua miaka ya Ibrahimu aliyoishi na miaka ya Isaka aliyoishi, mtu mmoja anasema amen. Miaka ya Ibrahimu aliyoishi na miaka ya Isaka aliyoishi, tayari tumefika katika mia ngapi? 300 na ngapi? Hey, wafanye hesabu. 300? 350 na ngapi? Hivi kuna mwanadamu anaishi miaka hii kwa wakati? Hamna tena. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo yule Farao Ibrahimu walionana naye wakati wa Mwanzo 12 si Farao ambaye Yusufu anakutana naye. Huyu tayari ameshakuwa ni Farao mwingine, kwa sababu mpaka Yusufu anamwona ana miaka 30. Biblia inasemaje? Yakobo anapotoka Misri anatoka na watu 70, wanaelekea, wanapotoka Kanani wanaenda Misri, weko 70. Wanaenda wapi? Wanaenda katika nchi kubwa. Kumbuka kwamba Yusufu amesababisha dunia nzima isife njaa kwa akili aliyokuwa nayo. Dunia nzima ilikuwa inaenda Misri kununua chakula ili watu waishi. Kwa hiyo Misri ilikuwa na uwezo wa kulisha dunia nzima. Mungu akupe uwezo wa kwamba wewe uwe chanzo cha baraka katika familia na ukoo wako katika jina la Yesu. Yaani uwepo wako mpaka uzao wako, watu wajue kwamba watoto wa mtu fulani wamejaliwa neema ya kugawa na wana hicho kitu. Hata iwe manake, hata wakikuloga, hata watafanyaje, lakini hiki kitu kisitoke katika maisha yako. Haya ni maombi yangu juu ya maisha yako. Hata kama bado unaona mambo hayajasimama vizuri, ninachokuambia ni kwamba Bwana atasimamisha jambo hili katika maisha yako. Ipo siku jambo hili utaliona katika maisha yako. Sema tena amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yakobo anafika Misri ana miaka 90 na kitu. Biblia inasema ya kwamba kifo chake pia Yakobo anakufa na miaka 130. Wapi? Kumisri. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo ukifanya kutoka kwa miaka mtoto mmoja, umeona? Kwa hiyo wakati yeye ana miaka 100 akamzaa mtoto mmoja. Wakati katika miaka 100 manake mtu amezaa watoto wengi, ana wajukuu mpaka na vitukuu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Sasa kumbuka, angalia sasa ya kwamba nchi yote nzima ndani ya miaka 100. Haya, Tanzania tulivyo hivyo ndani ya miaka 100 jamani, watoto wangapi? Watakapofanya sensa ndani ya miaka 50 hapa, watakuwa tena wengi kuliko. Jina la Yesu barikiwe sana. Nataka unielewe vizuri kwa nini Biblia imetupa hivi vitu, ili uelewe ya kwamba Mungu wa neema ni Mungu ambaye anayechukua vilivyo vinyonge na kuviheshimisha. Anayechukua vilivyo vichache machoni pa watu na kuvipa nguvu machoni pa watu pia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ukiweka hiyo hesabu yote, manake ni kitu cha 485. Ni kama vizazi vitano tayari vilivyopita. Kuingia kwa Yakobo kumisri haikukuwa ni maamuzi yake. Mungu ndo aliyomruhusu aingie. Yakobo hakutaka kwenda kumisri, lakini Mungu ndio aliyomwambia nenda, ingawa alijua mtoto wake Yusufu ndio kule. Yakobo alikataa. Unasema apostle anasema kitu gani? Mwanzo 46. 46:26. Tusome kwanza Mwanzo 46 mstari wa kwanza hadi wa 4, 26 tutasoma. Angalia Biblia inasemaje. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka baba yake. Angalieni vizuri. Kuliko aende Misri, yeye anakataa, anaenda Beersheba. Anachoenda kutafuta, anaenda kutafuta mahali penye madhabahu. Nia yake anataka kumuuliza Mungu kwa sababu hayupo tayari kuondoka. Hata kama mtoto wake alikuwa pale ni waziri, lakini hajaenda kikukukuku tu, alitamani kujua. Mtu mmoja anasema amen. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema mimi hapa. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope kushuka wapi? Usiogope kushuka wapi jamani? Kwa Yakobo alikuwa na nini ndani yake? Yakobo alikuwa na hofu, ingawa mtoto wake alikuwa kiongozi. Sio wewe tu, kwa sababu mtoto wako amekwambia nimekutana na mtu mmoja anataka kunioa mama, nimekutana na kaka mmoja anataka kunipa kazi, yuko na hela, yuko na hivi. Wewe tu unaanza kurukaruka tu. Hey, sasa ndo angalia kwanza, tulia, hebu kaa. Yawezekana yule ni shoga, ana hela ya ushoga. Kwa sababu nyinyi mkianza kuona kitu kizuri tu ndio mnaanza kusema Bwana Yesu amejibu. Hapana, yawezekana katika hiyo, tafuta kwanza Bwana anasema nini katika lile jambo. Kumbuka Yusufu ni mwanaye kipenzi, ni mtoto anayempenda, lakini tazama alichokifanya. Biblia inasema akachinja kwanza sadaka, akamuuliza Mungu wa baba yake Isaka, niende au siende? Mungu anamwambiaje? Usiogope kushuka kumisri. Kwa sababu nini? Yakobo ndani ya moyo wake alikuwa na hofu, alikuwa hataki kushuka, alikuwa hataki kwenda, ingawa mtoto wake ni waziri mkuu kabisa. Hawa ni watu wanayojua kuheshimu Mungu katika maisha yao. Kabla kuchukua maamuzi yoyote, muulize Mungu. Anafanya kazi wapi? Mume wangu. Yani yule mwanaume, yani mama acha. Sio kwamba yani acha, ana hela, ana hela. Kwanza alikuwa na gari, alipo wewe usione hiyo gari inaweza ikawa ni bibi aliyokufa. Nimesema Mungu hawezi kuunganisha watu na watu wenye uchumi. Ninasema kwamba jaribu kumuuliza kwanza Bwana kabla ya kwanza kula kile ambacho bado Mungu hajakwambia kula. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Angalia, kwa nini Mungu anapenda aende ku Misri? Anasema hivi mstari wa ngapi? Mstari wa 3. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Sema huko. Mali ulipokuwa unapogopa, huko ndo nataka nikufanye uwe taifa kubwa.
Nitakufanya taifa kubwa huko. Kwa hiyo kushuka kwa Yakobo Misri ilikuwa ni kusudi la Mungu, ili Mungu ende akawajumlishe, ili Mungu ende akawaongeze. Kwa hiyo ongezeko la Yakobo lilikuwa katika nchi ya Misri, lilikuwa limejificha katika hiyo nchi, lilikuwa pale katika nchi ya Misri. Kwa sababu Mungu anasema shuka, usiogope, nitakufanya uwe mkubwa huko, nitakuongeza huko. Hawezi ukawa mkubwa kama hujapimana na wakubwa wenzako. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Mungu alijua ya kwamba Misri ni nchi kubwa, sasa inahitaji nifanye Israeli kuwa nchi kubwa kuliko Misri. Mungu akatamani kuwalinganisha wote, ya kwamba kama nilivyofanya Misri huyu kuwa nchi kubwa, nitamfanya Israeli awe nchi kubwa mara mbili mara tatu zaidi ya hawa watu, awe mara mbili mara tatu zaidi ya hawa watu. Yawezekana umetoka mahali popote ulipotoka ukaja Dar es Salaam hii, sehemu ulipofika watu hawaendeleake, mitaa uliyofika watu hawapigage hatua. Yawezekana umetoka kwenye maokona familia ambayo watu hawafanikiwake, lakini Bwana aliruhusu uje Mzinga kwa sababu katikati ya wale wale watu, katikati ya wale wanayologa sana, Mungu anataka kuinue tena zaidi sana. Mungu anajua kwa nini amekutuma kwenye familia. Umeolewa kwenye familia ambayo kuna wachawi wengi. Mungu anajua kwa nini amekuruhusu uolewe katika familia ambayo vigagua ni wengi sana mle ndani. Mungu anajua kwa nini umezaliwa kwenye familia ambayo mama ni mchawi, baba ni mchawi, kaka ni mchawi, shangazi ni mchawi, bibi ni mchawi. Mungu anajua kwa sababu alijua kupitia hiyo familia ndipo nitakufanya uwe mkubwa kuliko wao, kwa sababu wachawi hawawezi wakajua uwezo wa Mungu kama katikati yao hakuna mtu aliyewapinga. Bwana akupe uwezo huo. Ongezeko lako sio la kawaida. Ongezeko lako, oh, hujasema amina katika damu ya Mwana-Kondoo. Ongezeko lako sio la kawaida. Katikati ya wachawi, mama ni mchawi sawa, baba ni mchawi sawa, shangazi mchawi sawa. Ninachojua ni kwamba Mungu ameruhusu nitoke kwenye familia hii ili niongezeke kuliko wao, iwe niwe timu kubwa kuliko wao. Ukubwa uambatana maisha yako katika damu ya Mwana-Kondoo. Neema ya ukubwa iambatana maisha yako katika damu ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Hapa nataka kuambia watu ambao wameshakata tamaa, familia yetu ni familia ya ajabu. Ningejua ningezaliwa hata mimi kwenye familia ya mama fulani, familia nzuri, watu wameokoka. Sikiliza, familia ambayo watoto wameokoka, nakwambia hawajui sana Mungu. Mungu unajua. Safi sana, safi sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia, shangilia, shangilia. Uwe na furaha kufuatana na familia mahali ulipotoka, kwa sababu mahali ulipotoka Mungu alipenda utoke hapo, kwa sababu hapo ndipo atakapokuongeza. Kwa hiyo Mungu kwa kumuongeza Israeli, jambo la kwanza anachokitazama kwanza ni kuangalia katika dunia nzima wanani wenye nguvu hapa dunia. Alipoangalia akaona Misri ndio wenye nguvu, akasema shuka kule ili kwamba nitakulinganisha na hawa na utawazidi tena zaidi. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya kitu kikubwa atakusogeza na watu ambao pia wana level kubwa ya kiuchawi. Unajua level kubwa sana ya kiuchawi. Sasa Mungu anachokifanya atakusogeza karibu na wale watu ili kwamba wewe pia uwe na level kubwa mara mbili zaidi yao. Ndipo watauliza, wewe unasali wapi? Wewe umeokoka wewe? Sema ndio. Unasali wapi wewe? Unasali wapi? Sema mimi nasali tu na nini. Ukianza kuona watu wanakuuliza maswali ya mara mbili mara tatu, kumeshakuwa na shida. Tena ni vibaya sana kuzaliwa kwenye familia ambao watu wanajidai wameokoka lakini wachawi. Ile yani paka umjui ni hatari, kwa sababu paka yeta kwa Yesu, amen, haleluya, amen, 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 mkionana tu ila usiku. Sasa Mungu anataka kueleza kwamba katika ule ukoo ulipotoka na ule uchawi wote, wewe ni mkubwa. Kuanzia jioni hii ya leo usijidharau tena. Wewe ni mkubwa sana.
Kwa nini Mungu amekuleta kwenye familia ya wachawi? Kwa sababu anataka kufanya mkubwa kuliko nguvu ya uchawi wa ukoo wenu. Mungu akitaka kuangusha nguvu ya uchawi katika ukoo, anamwandaa mtu kutoka katika ule ukoo. Kwa hiyo anapomwandaa mtu kutoka katika ule ukoo, ni kwa ajili ya ule mtu awe sasa kionyesho kwa watu wengine ya kwamba I say huyu jamaa ameweza kweli. Mungu wake ni wa ajabu. Haleluya. Sema mimi ni mkubwa. Sema mimi ni mkubwa. Mungu anamwambiaje Yakobo? Anasemaje? Mungu akanena Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo, akasema mimi hapa. Anasema maana, mstari wa 3, nami nitakufanya uwe taifa kubwa. Wapi? Uko. Ukibaki hapa sitakufanya taifa kubwa. Ukibaki hapa Kanaani sitakufanya taifa kubwa. Kanaani ni sehemu yako ya kuja kuishi, lakini sio sehemu ya kujumuika kwako, kuongezeka kwako. Hatutaenda kuongezeka mbinguni, tunaongezeka hapa hapa. Oh, hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kanaani yetu sisi ni mbinguni. Hautaenda kuolewa mbinguni, haiwezekani. Ndio picha Mungu anayosema kwa Yakobo. Hapa mtaongezeka. Hii ni nchi ya kuja kutulia. Oh, oh. Ukitaka kuongezeka nenda Misri. Kule Misri kuna miungu. Kule Misri kuna miungu, kule kuna miungu. Wanaabudu Mungu jua, wana miungu zao, wanaabudu waliokufa, wana tabia mbaya. Huko huko ndiko nitakapokufanikisha. Kwa hiyo wewe ni nani? Wewe si ni roho. Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nilikujua. Manake uingali mbinguni nilijua. Mimi ndo nimechukua roho yako nikaitupa duniani. Kwa nini anatuleta duniani? Kwa sababu duniani kuna matatizo mengi. Sasa katika yale matatizo ndo tutaongezeka na tutastawi, tutainuka na tutafanikiwa sana zaidi. Tukishamaliza tukirudi Kanaani tunaenda kutulia. Mbinguni hatuendi kujenga majumba huko. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana Mungu anamwambia hivi Musa, ambia wana wa Israeli, mtekaa katika manyumba ambayo hamkujenga, Kumbukumbu la Torati. Mtekaa kwenye manyumba hamkujenga, mtakuta visima vya maji ambayo hamkuvichimba, mtakuta miti mizuri ambayo nyinyi hamkuipanda. Maana yake nini? Mbinguni kule tunaenda ni kufurahia. Kwa hiyo sisi ni roho kutoka mbinguni, lakini Bwana ametutuma duniani. Duniani sasa ndipo tunahitaji tufanyeje? Tuongezeke. Zaa. Olewa hapa hapa. Oh, bora niende mbinguni. Mbinguni unaenda haraka kwa nini? Mungu kakutuma hapa hapa. Uone pia watoto wako hapa hapa. Hakuna kufa. Naambia sitakufa mpaka nitaona kile Bwana alichofanya kwa ajili ya maisha yako. Roho yote imeshaandaliwa tayari. Ninainua imani ya mtu ya kwamba kama ulikuwa umeshakata tamaa kwamba hakuna kitu kinaweza kufanyika katika maisha yangu tayari, na kuambia ni uongo. Hapa hapa kila kitu kinawezekana, kwa sababu Bwana alijua amekutoa kwenye familia ambayo watu ni wachawi. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Na wapo mfano wa Danieli. Danieli. Danieli alipokuwa katika nchi yake hakuwa mtumwa, ila Mungu akaruhusu awe mtumwa katika nchi nyingine ya Babeli. Kwa sababu katika nchi yake wao ni uzao wa kifalme, walikuwa wanahudumiwa, walikuwa na watendakazi. Lakini anapotoka katika nchi ya Israeli anaelekea katika nchi ya utumwa, kinachotokea ni kitu gani? Danieli naye anakuwa mtendakazi. Anaanza kufanya kazi na Nebukadneza, anafanya kazi na wachawi na waganga pia. Biblia inasema siku moja wakati mfalme alipoota ndoto na akasahau, mfalme akaita wachawi, walikuwepo. Akaita waganga, walikuwepo. Wasoma nyota walikuwepo. Oh. Watunza majini walikuwepo. Washirikina walikuwemo ndani. Watu wanaokujua kusoma nyakati na majira walikuwepo. Mfalme Nipeni maana ya ndoto. Akasema mfalme, hii jambo sisi hatuliwezi. Danieli kwa sababu alikuwepo alijibu. Alipojibu akaongezewa tena cheo. Kitu gani unachokihitaji wewe? Unachohitaji ni kujua hautaki kukata tamaa mapema katika dunia hii kwa sababu umeokoka. Tulia, endelea na kuamini, Mungu atakufanikisha. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mbona sisi tumezaliwa katika familia watu upande wa shangazi wote ndio wana mahela, wamejenga majumba, lakini washirikina jamani. Ehe. Mungu sasa amependa kwa sababu wote ni washirikina na wewe ndio umeokoka tayari. Kwa hiyo Mungu sana atakulinganisha na wale. Sasa utafika level yao na baadaye utawapita tena. Yesu ni wa neema sana. Jioni ya leo wote ambao waliozaliwa kwenye familia ya wachawi waanze kupata raha. Tembea kifua mbele kwa sababu umeokoka. Tembea kifua mbele. Unatembea na uhakika. Unatembea na uhakika. Unasema mimi ni mkubwa sana. Mimi ni mkubwa sana. Hata kama kutakuwa na vikao, hata wamesimamisha maprado zao, hata kama utakuja na pikipiki, shuka, tembea kwa ujasiri. Hakuna kuinamisha kichwa chini. Tembea unajiamini. Hata kama umevaa gauni lako la 20,000, jiamini na hiyo hiyo. Wewe ni mkubwa kuliko watu wanaoabudu miungu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nitakufanya mkubwa huko wapi? Huko Misri. Anasema shuka. Mstari wa 4, shuka. Nitashuka. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri. Nitashuka na wewe mpaka Misri. Kwa hiyo Yakobo anaposhuka na watu wake 70, Mungu yupo katikati yao. Kwa hiyo wanapotembea watu 70 wanaenda kuingia Misri, walikuwa wana Mungu katikati yao. Mtu mmoja anasema amen. Naye Biblia inasemaje? Walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa 70 wakitembea, walikuwa ni maelfu ya watu walikuwa wanatembea. Mtu mmoja anasema amina. Kwa sababu mali Yesu anapotembea, anatembea na jeshi kubwa, anatembea na maelfu ya majeshi. Kwa hiyo Kristo alikuwa katikati ya wana wa Israeli. Yakobo anaposhuka, hashuki peke yake. Anashuka na Mungu wake, kwa sababu Mungu alijua ku Misri kuna miungu. Huko unapoenda Farao ni joka kubwa. Kama sitakuwa pamoja na wewe atakumaliza. Wewe uliokoka huko dunia hii, Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna mtu ataku. Hata kama umeota wanakukata kichwa, damu zinamiminika, ukishaamka unasema nimeshauawa zamani sana na Yesu akanifufua pia. Unajua wokovu ni kukubali kufa na kufufuka na Kristo, unajua hiyo. Sasa zaidi kwa watu waliozamishwa katika maji mengi. Waliozamisha katika maji mengi manake wameshakufa na wakafufuliwa na Kristo. Nayo kiuhakika mtu afi mara mbili. Mtu anakufa mara moja tu. Sasa mimi nimeshakufa mara moja tu. Nilizamishwa kwa maji nikafa. Nilipotolewa nikarudishiwa uhai na Kristo. Hata kama wanakukata kichwa usiku, nafsi yako itatetemeka, tulia kimya. Vuta pumzi, tulia. Sema sifi. Unasema kabisa si. Kwa sababu gani? Nimeshakufa zamani. Ndio maana nilikwambia mwanangu, jua tarehe yako ya ubatizo. Kwa sababu ukishaona mtu amekukata kichwa, amekuweka kwenye jeneza, ukishaamka unasemaje? Unakumbusha kumbukumbu la Torati. Kwa nini Mungu ameandika kumbukumbu? Sikumbuka. Katika Isaya anasemaje? Nikumbushe au ni uongo? Sasa wewe una nini sasa? Kumbusha Mungu. Tarehe 2 mwezi wa 7 2007 ilikuwa ni Jumamosi. Ndipo siku Lumbai John aliuawa katika maji yale ya mto. Nikafufuliwa, Bwana akaachilia uzima. Mchawi gani ataniua? Mzinga hii, Dar es Salaam hii, Tanzania hii, Tumevaa tumakaniki twako na kuja tena mloga, angalia alivyo yeye. Unamlogaje aliyotangulia kufa kabla yako? Biblia inasema tunapozamishwa manake tumekufa pamoja na Kristo. Hivi umeelewa? Siku nilipookoka nikazamishwa katika maji, maana yake ni siku Yesu alipokufa miaka 2000 iliyopita. Kuna mtu mmoja amenielewa? Maana yake nimerudishwa wapi? Nyuma, miaka 2000 iliyopita. Sasa hawa watoto wadogo hawa, eti ana miaka 80 anajidai ni mkubwa, mdogo sana katika ulimwengu wa roho. Mimi nilizaliwa na uchawi, nitakamaliza kale. Wewe umezaliwa na uchawi? Mimi nilikuwa 2000 huko. Yesu anakufa nami nilikufa. Amefufuliwa nami nikafufuliwa. Ndio maana hiyo wokovu na kuzamishwa na kutolewa ndani ya maji. Sasa kwa sababu utawapata watu wautisha. Kwa hicho uliote, toa sadaka haraka ya ukombozi utakufa. Wewe ule na sadaka. Wewe ule na sadaka ya ukombozi. Nikopesha hata 80,000. Nimeona mtoto wangu kabisa. Unasema mtoto wangu anafanyaje? Kafa. So, nimeota hivi. Hii acha niweke mfukoni ili utakapoota utakuja kuniuliza. Sikupi yote, mwalimu hatoi kila kitu. Amen. Posto na wewe si unaleta tu. Hapana. Haleluya. Nitashuka pamoja na wewe. Wapi? Misri. Misri nchi ya kichawi. Misri nchi ya kiganga. Israeli walifanya miaka 430. Jina la Yesu barikiwe sana. Walifanya miaka 430. Katika miaka 430, angalia katika kitabu kile cha Kutoka mstari wa Biblia inasemaje? Israeli walikuwa wengi kuliko wa Misri. Nauliza swali. Hivi leo niweke mfano siku hii ya leo kama tulivyo leo. Naondoka katika hiyo nchi ya Tanzania naenda nchi nyingine. Baada ya miaka 430 watoto niliozaa wanaweza wakazidi wa Tanzania wote? Tuweke kwanza akilini vizuri. Mimi leo, mimi mke wangu, watoto wangu tukatoka tukaenda nchi nyingine na nje na Tanzania. Amen. Na baada ya miaka 430 watoto wangu niliozaa mimi wawe wengi kuliko Watanzania wote. Inawezekana kweli? Katika hali ya kibinadamu haiwezekani, ila kwa hali ya Mungu inawezekana. Narudi na wewe katika hali ya kawaida. Miaka 430 wanakuchukua wewe, au leo mimi na mke wangu Iska na mtoto tulionaye tunasema tunaenda kuishi nje ya Tanzania. Baada ya miaka 430 eti watoto niliozaa na wajukuu zangu warudi wawe wengi kuliko Watanzania wote. Kwa sababu nilipoenda kuna Watanzania na wao wamebaki wanafanyaje? Wanazaa, wanazaa, wanazaa. Sasa nakuuliza swali. Ndani ya miaka 430 watu 70 walikuwa wengi kuliko wananchi. Hesabu yako wewe na hesabu ya Mungu ni tofauti. Sasa najiuliza, walikuwa wakizaana kwa namna gani? Manake Mungu ameongeza wana wa Israeli ndani ya miaka 430 wakawa ni wengi kuliko wananchi wote wa Misri. Ndio maana Farao alitetemeka. Farao akaogopa. Yule ni Farao mwingine. Biblia inasema yule akasema wamekuwa wengi kuliko sisi. Oh, imewezekanaje? Watu 70 wamekuwa wengi ndani ya miaka 430 kuliko wananchi wote? Imewezekana. Taifa mpaka ijae, taifa inaomba miaka na miaka na miaka nyingi sana. Miaka na miaka na miaka nyingi sana. Lakini hawa miaka 430, manake ndani ya vizazi vinne vilikuwa na uwezo kabisa.
Vizazi vinne vimejaza nchi iliyoikaa miaka na miaka na miaka na miaka na miaka na miaka na miaka. Ninachotaka kuambia ni kitu gani? Mungu katika kutoka huko atakufanikisha katika uwezo wa kwamba mpaka wale waliokutangulia watakuwa wadogo kwako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Baraka, hivi umenyelewa? Yaani Mungu atakufanya kitu ambacho wale waliokuwa wameshadai ya kwamba wamekutangulia wakisema imekuwaje amekuwa hivi, imekuwaje imekuwa hivi, imekuwaje imekuwa hivi. Hiyo ndo neema iko juu ya maisha yako. Ndio neema ambayo Mungu ameleta katika huduma hii ya Jerusalem Apostolic City. Hakuna mtu yoyote atakayofeli katika huduma hii, kwa sababu neema ya kuongezeka iko juu yetu. Neema ya kuongezeka iko juu yetu. Acha wafurahie na uchawi wao, acha wafurahiwe na mizimu yao, acha wajenge manyumba kwa mizimu yao. Sasa majira yanafika, Bwana yuko pamoja na wewe. Kama alivyoshuka na Yakobo kumisri, ndivyo anavyoshuka na wewe kwenye biashara yako sasa, ndivyo atakavyoshuka na wewe kwenye mipango yako sasa, ndivyo atakavyoshuka na wewe kwenye kila kitu sasa. Nasema Bwana anashuka na wewe kwenye kila kitu sasa. Watu wengi hawajanielewa, acha niseme hata na watu wa upande huu. Nasema Bwana ashuke na wewe kwenye kila kitu. Bwana anashuka na wewe kwenye biashara yako. Bwana anashuka na wewe kwenye ndoa yako. Bwana anashuka na wewe sasa. Hauko peke yako. Utaongezeka kuliko wachawi. Nguvu ya wachawi walio katika ukoo wako utaongezeka kuliko wao ndani ya mwaka huu. Wewe sio wa kawaida. Nguvu Mungu anayokupa hakutatokea mchawi yoyote atasimama mbele yako. Hata Lucifer kuzimu atauliza, imekuwaje? Imetokeaje? Hii jambo limekuwaje? Mbona hatuelewi kabisa? Mbona hatuelewi kabisa? Mbona hatuelewi kabisa? Imekuwaje amefikia hapa? Mbona hatuelewi? Mbona hatuelewi? Hesabu ya Bwana sio hesabu ya wanadamu. Hesabu ya Bwana sio hesabu ya wanadamu. Watu 70 ndani ya mwaka, ndani ya miaka 430 wakawa taifa kubwa kuliko mataifa waliotangulia. Yesu akufanikisha katika damu ya mwana-kondoo. Yesu akaongeza kuliko waliotangulia na uchawi. Yesu ongeza uwezo wako kuliko waliopata uzeo kiuganga. Kuna watu wamepata uwezo wa kiuganga wakajenga na wakastawi. Majira yamefika, Yesu anakupa nguvu ujenge kwa jina la Yesu. Waanze kujenga sasa kwa jina la Yesu. Wao wamejenga kwa jina ya mababu zao, wao wamejenga kwa jina ya vinyango vyao, wao wamejenga kwa jina ya wakuu zao, wao wamejenga kwa jina la miungu zao. Majira yamefika sasa, utajiriwa kwa jina la Yesu, utajiriwa kwa jina la Yesu, utajenga kwa jina la Yesu, utolewa kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu yuko pembeni yako. Haleluya! Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Imekuwaje? Imekuwaje? Farao anasema kaa, hebu nileteeni historia. Nataka kitabu. Hao watu walipoingia Misri walikuwa wangapi? Wakasema walikuwa 70 tu, na Yusufu na watoto wake walikuwa 73. Wakasema 73 ndio, lakini wamefanya miaka mingapi? Wakawaambia sasa hivi wana miaka kama 380 hivi, kwa sababu wakati huu Musa pia hajazaliwa. Wakati Farao anaanza vile vitu wako kama 380 hivi, miaka 380, watu wengi hivi, mbona haiwezekani? Mbona wamekuwa wengi kuliko sisi? Haiwezekani kabisa. Ndio, kwa wachawi haiwezekani, ila kwa Bwana inawezekana. Kwa waganga haiwezekani, ila kwa Yesu inawezekana. Yesu niliyokuletea jioni ya leo sio Yesu ambaye anakopaka kwa ajili ya kuleta, sio Yesu anaibaka watu kwa ajili ya kuleta. Wao wanatumia majini kuiba fedha ya watu na kuwaletea, ila Bwana ataachilia malaika zake juu ya maisha yako, wataleta baraka kutoka mbinguni kwa ajili yako. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu ninayosema, yeye ni Mungu mwenye uchumi wa juu sana, baraka zake ni kubwa sana. Mungu amnyang'anye mtu mwingine kwa ajili ya kumpa mtu mwingine. Mungu ana vibaraka vyote kwa wingi, akikupa amekupa. Nikwambie hichi kwa nini? Mungu akikupa kitu amekupa, hakunyang'anyi, ila utafeli, kwa sababu kama haujasimama vizuri utafeli, kwa sababu yeye atatoa mguu wake katika kulinda, ila anakuachia vitu vyako. Mungu hanyang'anyi. Utaniambia ni kwa sababu gani? Kwa sababu hii, angekuwa Mungu akunyang'anya, angemnyang'anya Lucifer nguvu yote aliona. Lucifer alipojidai, alijidai akamwacha na nguvu yake, akamwacha.
Alizo nazo Mungu ndo amemwachia nazo. Akamwambia sasa nakuacha na hizo nguvu, ila kuna mwingine nitampa nguvu, atakuwa mkubwa kuliko wewe. Ndio wewe na mimi tuliokoka. Haujasema amina nzuri sana kwa jina la Yesu. Akaangalia, oh, kumbe unajidai una nguvu. Akasema mimi sishindane na wewe, endelea na nguvu yako, endelea na uwezo ulionao, nitamuinua mtu mmoja tu, tena atakuwa ni binadamu, yule ndo atakumaliza. Akaangalia katika ukoo wote, akasema ah, huyu jamaa na kiti chake ametawala sana. Akasema wewe simama. Akaleta neema, ukaokoka. Ukaanza taratibu, unaombaka dakika 2, unapiga miayo, ikawa dakika 10, ikawa dakika 20. Ulikuwa hutaki kusoma Biblia, unaanza kupenda kusoma Biblia. Ulikuwa mgumu kwenye kutoa sadaka, unaanza kujiona moyo wako unaanza kufanya mwenyewe. Unaanza kujiuliza hivi vitu mbona vinaanza kuja vyenyewe vyenyewe? Hapana, Mungu anakuandaa taratibu. Mungu anakuandaa taratibu. Ulikuwa na wote wanakupiga, baadaye wewe unaanza kuwapiga watu. Unasema, mbona hivi imebadilika? Ndio, Mungu anakuandaa taratibu. Unajua anamwandaa nani? Anakuandaa wewe kwa ajili ya kumwangusha Lucifer. Kinachonifurahisha katika Biblia ni kwamba vita vyetu hawajasema vita vyetu. Hebu niparudie vizuri. Anasema vita vyetu si ya damu na nyama, ila kwanza ni juu ya wafalme. Maana yake Mungu anataka kusemaje? Vita vyako vya kwanza si juu ya mashetani kwanza. We anzana kwanza na mkuu wao, kwa sababu yeye ndio nimekupa wewe nguvu ili wewe muangushe. Sema, e Bwana Yesu, siku ya leo kwa hiari yangu ninakubali, nimekubali kukupokea wewe Yesu, wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo ninaomba rehema juu ya makosa yangu yote, juu ya machukizo yangu yote, juu ya dhambi zangu zote nilizokutenda. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha watenda dhambi. Andika jina langu Bwana kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Ulimwanga damu yako ili kunitakasa na dhambi. Nami ninaamini ya kwamba ulikufa na siku ya tatu Mungu Baba alikufufua katikati ya waliokufa, na Yesu uko hai. Uko hai kwenye maisha yangu kuanzia siku ya leo. E Bwana Yesu, uwe Mwokozi na Bwana katika maisha yangu. Nitawale, nimiliki, niongoze sawasawa na njia yako iliyonyoka, njia ya uzima, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kunitakasa na kunisafisha. Umenifanya upya, mimi ni mwanao jioni ya leo.
Mstari wa 11 na kushuka anasema, jamani, vaeni silaha zote za rohoni ili mpate kushinda ile zote za shetani. Amen. Lakini vita vyetu si juu ya damu na nyama, ila ni juu ya falme. Jambo la kwanza anasema juu ya, maanake Mungu anataka kusema nguvu niliyokupa kwanza ni ya kumpiga kiongozi wao kwanza. Manake utamshinda kwanza Lucifer kabla ya kuwashinda kwanza wachawi. Kwa hiyo unapoona katika ndoto zako unawapiga watu, manake Lucifer kuzimu umeshampiga. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sababu vita vyetu vya kwanza sisi hatupambane na wachawi, tunapambana na mkuu wa wachawi. Katika protocol ya vita, vita tunaanza kwanza na wakuu na mkuu. Vaeni silaha zote za Bwana, amen, za rohoni, mpate kushinda ile zote za nani? Wamesema ile zote za wachawi, ile za waganga, wasoma nyota, ile za nani? Tupate pale kushinda ile za. Kwa hiyo kupambana kwetu sio juu ya damu na, lakini ni juu ya fa. Kwa hiyo unapoanza vita vyako unapambana kwanza na nani? Sasa kuna watu ambao, mwanangu, leo nimetaka kukutoa kwenye hiyo hali. Wachawi hawana nguvu kuliko wewe. Wewe ni mkubwa sana kuliko kwanza mkuu wao, ila wanakutishiaka kwa meno na vitu vingine, ndio maana unaogopa. Sikiliza, ile makaniki yanauza Kariakoo, yanauza hata Mbagala hapa.
Zile makaniki nyekundu zile zisikutishe. Yaani vile visikutishe. Kama ni kwa sababu wamechinja, hata wewe unachinja kuku. Ingekuwa kwa ajili ya damu, hata wewe kuku unayo kila siku unachinja haka na damu zinamwagika, wale wasikutishe. Wewe ni mkubwa sana kuliko mkuu wao. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Andika hii, Misri ni sehemu ya kuongezeka. Misri ndio sehemu ya kuongezeka. Ambia jirani yako, Misri ndio sehemu ya kuongezeka. Unajua nikiongea kuzimu kunatetemeka sana, kuna kasirika. Lakini nashukuru Mungu anayetupa ujasiri wa kuyaongea mambo haya. Mali pa kufanikiwa ni hapo Misri. Pale pale watu wengine wafanikiwa, hapo hapo ndio unafanikiwa. Jina la Yesu barikiwe sana. Sasa angalia, ninapotaja Misri katika ulimwengu wa mwili nimesema ni taifa. Amen. Na hiyo taifa lipo mpaka leo. Lilicheza mpira jana na DRC akawatoa. Amen. Nimesema hivi kusudi watu waelewe kama waliangalia mpira. Hiyo timu ipo. Siku moja mke wangu aliniuliza, mimi sikujua kama Misri ni nchi ambayo ipo kabisa wakati wa zamani, lakini nikamwambia ni nchi ambayo ipo. Akasema mimi nilikuwa najuaga tu ni kama ya kwenye Biblia. Akasema ipo Misri. Na wewe nakwambia Misri hii ipo. Mpaka sasa hivi tunaposema wapo wa Misri. Amen. Wa Misri wapo. Ila sasa tunaposema Misri tunayowaona leo, hataona kesi, usifikirie hiyo timu au wale wa Misri wengine, kwa sababu hata ubalozi wa Misri huko hapa Tanzania. Usifikirie kwamba wale wabalozi wa Misri watakufa na hapana, sio hivyo. Vita vimeshabadilika. Vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Kwa hiyo sasa tunaposema Misri manake nini? Kwa ninaposema Misri usione ile Misri tena. Haleluya. Viki umeelewa? Sio tena hiyo Misri, kwa sababu usije ukaonana na Misri ukasema yeye ashindwe huyu katika jina la Yesu, siwezi kufanya naye kazi. Ni wainjinia wazuri, ni watu hata Misri anataka kukoa, kama ameokoka unaolewa naye, sio dhambi. Ila usianze kwa ukimwangalia unaona kama shetani yupo ndani yake. Hapana, yale yalikuwa yameshapita. Haleluya. Oh, haleluya. Jamani, tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu tunahitaji kutoa kitu ndani ya kichwa, kwa sababu siku moja usije ukawa unaenda kutafuta kazi au uko kwenye nani, wewe mtoto anakuambia mama eti anataka kunyoa, eti ametoka Misri. Ukasema taifa ya joka ya shetani huyu, hakuna kwenda. Wa Misri wapo sasa hivi waliokoka, wanamjua Yesu, wanahubiri Injili, wapo sasa hivi. Mtu mmoja anasema amen. Kwa sababu Yesu alipokuja sasa alikuja kwa ajili ya watu wote watakayomkiri na kumwamini. Sasa ile Misri leo ni nini? Kwa sababu kama tunasema tunatoka Misri, lazima sasa tujue hatuko katika ile Misri ya kule. Sasa tuko katika Misri ipi? Jina la Yesu barikiwe sana. Katika ulimwengu wa roho, tusome katika kitabu cha Ufunuo. Nimeeleweka vizuri jamani? Kitabu cha Ufunuo 11. Ufunuo 11 mstari wa 8, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya nini? Wasomaji wa Biblia twende pamoja. Uitwao kwa jinsi ya nani? Jamani, Biblia yenu iko wapi? Tusomeni wote pamoja. Anasemaje? Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jina ya Roho. Jina ya nini? Maana yake Misri tunayosema si Misri ya inayoonekana kwa macho ya nyama tena. Sasa hivi tuko katika Misri ya roho. Inasemaje? Anasema ule mji mkuu ambaye jinsi ya roho, Sodoma na nini? Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Kwa hiyo maana yake Sodoma na Misri imekuwa ndio maana katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho Misri ipo, ambayo ni tofauti sasa na Misri ya pale ambayo inaonekana wa Misri tunaweza tukasalimiana nao.
Kwa hiyo anasema kwa jinsi ya roho, hiyo Misri inaitwa kwa jinsi ya roho, ule mji mkuu unaitwa nini? Sodoma na Misri. Maana yake wanaunganisha miji miwili au nchi mbili, nchi ya Sodoma na nchi ya Misri inakuwa ni kitu kimoja. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo ninaposema katika ulimwengu wa roho, maana yake hapa ninaongelea watu wote ambao ufalme wote wa giza ambao hautaki kuona unapoongezeka. Ule ufalme unapoanza we vita ni ufalme wa Misri. Unapoanza kusema kwamba mbona hapa natamani kupiga hatua, najitahidi kupiga hatua lakini siendi, mambo yanainuka, mambo yanainuka. Katika ulimwengu wa roho, ufalme wa Farao umeshasimama kwa ajili ya kuzuia, wanaogopa ongezeko lako. Kwa hiyo unapoanza kuongezeka, unapoanza kuona mambo yanataka kusonga mbele, baadaye unaanza kuona vita inaanza kuinuka katika ulimwengu wa roho. Farao amekasirika namna gani umeongezeka. Ukiona unaongezeka, kumbuka kuna watu umeshawazidi wengi sana katika ulimwengu wa roho. Hata kama umejiona umeshaanza kuona 5,000 imekuwa kawaida kuipata katika maisha yako, maana katika ulimwengu wa roho umeongezeka katika kiwango kikubwa. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa? Kwa sababu shetani anajua kuna watu wake wanayomtumikia, lakini wanakula kwenye nini? Nasemaje? Vyalala au nini? Kialala, kialala. Jalala. Yaani wanakula jalalani. Manake watu ambao hawana hata maisha mazuri, lakini anakuangalia wewe 5,000 kwako jambo la kawaida kabisa. Yaani 10,000 umeshaona kawaida. Milioni 1 kwako umeshaona ndio. Sasa anapoona unaanza kuwa na kile kitu ambacho kwako kimekuwa kawaida, manake ule ongezeko huo wanakasirika, wanahitaji wa kushusha, lakini watajaribu kukushusha, hautashuka kwa sababu uko pamoja na Yesu aliye hai. Haleluya. Uko pamoja na Yesu aliye hai. Kuna watu walikuwa wanasema nilikuwa nimeweza kupiga hatua vizuri, napata kidogo kwenye biashara yangu, 200,000, 100,000, 80,000, ilikuwa ni ile ya kawaida, lakini sasa mambo yote katika ulimwengu wa roho, kumbuka hilo utakapoyaona. Kuna vita vimeshainuka, kuna mapepo yameshasimama, nia ni wakurudishe nyuma. Hapana, jioni ya leo unasema sirudishwi nyuma kwa sababu nina Yesu, nina Yesu. Nimekuja hapa kazini, nimeletwa na Yesu. Muda wa kufunga mkataba ndo wanataka kukutoa, unakataa, unakataa. Unasema nimeshuka hapa na Yesu, nimekuja kufanya kazi hii na Yesu. Palipo Yesu mwanadamu hawezi akamfukuza. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, Misri inatambulika pamoja na nchi nyingine ya Sodoma. Ni nchi moja, Sodoma na Gomora. Sodoma na Misri. Kwa hiyo hii inakuwa katika ulimwengu wa roho. Sasa angalia. Ukitaka kujua habari ya Sodoma na Misri, angalia kitu hiki na kitanifurahisha. Nilipokuwa nasoma nikasema wow, Mungu ni mzuri sana. Angalia katika kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 10. Wakati ambapo Lutu anatoka Misri na Ibrahim, Ibrahimu anamwambia chagua njia. Kama utaenda kushoto mimi nitaenda kulia. Ukienda kulia mimi nitaenda kushoto. Biblia inasemaje? Msomaji anatuangalia pale vizuri. Biblia inasema ya kwamba, tazama, hebu nipasome vizuri. Mwanzo 13. Kwa hiyo Misri na Sodoma ni kitu kimoja katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Anasema Lutu akainua macho yake akaona bonde lote la Yordan, ya kwamba lote pia ni lina maji, kabla Bwana ajaribu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya nini? Ya Misri hapo unapokwenda Soari. Maana yake utaona kwamba nchi ya Misri na nchi ya Sodoma vyote vilikuwa vinafanana, hata kwa malisho ya wanyama, hata maji. Maana yake ilikuwa ni vitu vinavyofanyaje? Vinavyofanana. Ndio maana Biblia inasema sasa hivi tunaposema hapa katika kitabu cha Ufunuo 11:8 anasema sasa hapa tunaposema Misri mji mkuu ule sasa hautambuliki tena kawaida hivi. Unasema vinatambulika rohoni, kwa rohoni ni Sodoma na nini? Na Misri. Ndio maana katika Mwanzo 13:10 Utaona Misri na Gomora vinafanana hata kwa nini? Majani, malisho, maji, bonde. Kwa hiyo Misri na Sodoma ni kitu kimoja, ni nchi moja katika ulimwengu wa roho. Sasa najuaje kama niko Misri? 1, 2, 3. Oh, kumbe saa 1 na dakika 30 tayari. Yesu wangu. Baba nisaidie, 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 nisaidie. Angalia kama Biblia inasema leo ya kwamba mji ulio mkubwa, manake nchi sasa kubwa, kwa sababu vita vyetu ni rohoni. Wanaposema ule mji ni Sodom na Misri, tuone sasa Misri kulikuwa kitu gani? Tumeona kwamba katika Misri mfalme wa Misri anaitwa Farao. Kwa njia hapo umeanza kunyelewa vizuri. Katika hali ya kawaida ya Wamisri wa kusalimiana kulikuwa na Farao wa kusalimiana. Sasa tumetoka kwenye Farao wa kusalimiana kwa mkono, tunaingia kwenye Farao wa rohoni. Tunatoka kwenye Misri ya macho na nyama, tunaingia kwenye Misri ya rohoni. Maana yake mfalme wa Misri ya rohoni naye anatambulika kama joka kubwa. Ezekieli 29 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa hiyo kama kuna Misri ya rohoni, kuna kiongozi pia wa rohoni wa Misri. Na yule kiongozi wa rohoni wa Misri, Ezekieli 29:3 anasema, wewe Farao joka kubwa, okay, uoteai. Maana yake Farao katika mfumo wa rohoni ni joka anayomiliki juu ya miji yote mizuri, juu ya vitu vyote vizuri. Yeye ndo mfalme anayomiliki. Kwa hiyo tunaposema joka tayari tunaona shetani katika uwezo wake wa utendaji wa udanganyifu. Nilifundisha Jumapili udanganyifu, utapeli. Jumapili jioni nilifundisha hiyo udanganyifu, utapeli, uongo, mdanganyifu, muongo. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo tunaposema kabisa jambo la Sodoma na Gomora, tunaona matendo ya joka, yani matendo ya kibinadamu. Sodoma inatambulika katika Biblia kwa sifa moja kubwa, sifa ya ushoga. Kuna mtu amenielewa? Misri inatambuliwa kwa sifa moja kubwa, sifa ya nini? Sifa ya shetani, joka kubwa anayomiliki watu, anawatawala watu, hataki watu wasonge mbele. Sasa unaposema Sodomu, unaangalia kitu kinachoitwa mambo ya ushoga na usagaji. Nasema du, hapa makubwa ndiyo. Kwa Biblia inaposema mji ule katika ulimwengu wa roho ni Sodoma na Misri, maana yake katika ulimwengu wa roho unaposema Misri, kuna Farao anapenda kuwamiliki watu katika ulimwengu wa roho, katika ukoo wote wote tulivyotoka hapa, kuanzia mimi mpaka wote tulivyo hapa, kuna mpaka mchawi mmoja ambaye ni mkubwa wa familia. Yeye yule yupo juu, yeye ndio ndiye mzee. Sawa, hakuna kuoa, ndio. Kila familia kama katika ulimwengu wa mwili wao vione, rohoni vipo. Hakuna familia inaweza kusema sisi familia yetu hatuna wachawi. Basi familia yenu ni nzuri. Ya kwetu sisi ndio hatari kabisa. Najua pia ya kwako pia ni hatari kabisa. Kwa sababu uchawi ni ule ule. Uchawi ni ule ule. Hata kama uko ni tofauti, uchawi ni ule ule tu. Wanaroga hivyo hivyo tu, wanakula watu hivyo hivyo tu, wanaua watu hivyo hivyo tu. Nia yao ni kufunga maisha ya watu. Mtu mmoja anasema amen. Lakini unapoanza kusema Sodoma, basi kinachotokea hapa maana yake ni mambo roho ya ushoga. Roho ya ushoga. Kanisa limetulia kimya. Ushoga. Ndio maana leo upo nyinyi wanangu mnayopenda paka wanaume wenye hela. Unaweza ukawa na mwanaume kumbe na yeye ni mwanamke. Ni mwanaume kwako ila ni mwanamke sehemu nyingine.
Sijasema wapende wanaume wasiokuwa na hela, hapana. Ila unahitaji kuwa na uhakika kumwomba Mungu kama Yakobo. Baba, nishuke au nibaki? Bwana akwambie shuke, niko pamoja nao. Roho ya ushoga ndiyo inayotambulisha Sodoma na Gomora. Tunaona jambo hili katika kitabu cha Mwanzo 18:19, habari ya Lutu. Watu waliokuwa wanatafuta, wanatamani wale wa malaika. Eti mimi mwanaume mzima anaongea kama mwanamke, eti Mwenyezi Mungu ameniumba hivyo. Hey, uchawi, uchawi! Mwenyezi Mungu hajaumba mwanaume na sauti ya kike. Nakataa kwa jina la Yesu. Yaani Mungu kaumba mwanaume maumbile ya wanaume,
Na ndevu,
ila sauti ya kike. Yaani mimi ni mwanamume ila najisikia tu mwanamke. Uchawi, uchawi, roho ya Sodoma hiyo, roho ya Sodoma hiyo roho ndiyo inayotamba tena sasa hivi. Kwa hiyo uchawi wa ukoo unawasumbua watu, roho ya Sodoma inawasumbua watu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ushoga sio dhambi, ila ni machukizo. Kuna mtu amenielewa? Narudia tena. Ushoga sio dhambi, ila ni machukizo. Ukisema dhambi na machukizo, dhambi ni kitu cha kawaida. Yesu hajawahi kufa kwa ajili ya watu wanaochukiza. Yesu alikufa kwa ajili ya mwenye dhambi. Sijui wasomaji wa Biblia. Hii ni homework. Nenda ukatafuta nyumbani, ukipata nitakupa 10,000 kesho. Ukiona Bwana Yesu alikufa kwa ajili ya watu wenye machukizo, ukiona tu hapo nitakupa hela. Naongeza 20,000. Yesu amekufa kwa ajili ya watenda dhambi, si kwa ajili ya mashoga. Twendeni katika kitabu hicho. Kitabu cha Walawi 11, 18 mstari wa 22. Roho ambayo leo iko kwa watu wote, mpaka waliokoka wanasema wameokoka, ila mashoga. Mstari ule wa 22, kitabu cha Walawi 18:22. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo, sio dhambi, machukizo. Manake umemchukiza Bwana. Dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na mpango wa Mungu alioweka. Katika mawazo ya Mungu hajawahi kutengeneza kabisa kabisa Lazaro wako asimame nyuma ya mwanaume mwenzie aliye na Lazaro, haiwezekani. Sasa ukiendelea katika kitabu kile cha Walawi tena anaongelea wanawake, uchawi. Mwanamke anaanza kupenda wanawake wenzie, usagaji. Hiyo roho ndiyo roho inayotawala. Sasa hivi wamewatengenezea wanawake walioendelea, wanajua wamewatengenezea mpaka na maplastiki yana mfumo ya umbo ya wanaume. Acha niseme, hawataki kuolewa tena, wanapenda hiyo. Shetani amefunga tayari mawazo, fikra. Karoti ndio imekuwa nguvu yako. Endelea hivyo. Itakapokatikia ndani tutajua hospitali. Apostle anaongea nini? Sio mimi, Biblia ndio inasema. Shetani anajua, anatambua, anaelewa ya kwamba watu kuna vitu fulani lazima niwaingize kwenye mfumo huo. Ushoga. Leo Papa wa Roma anasimama tena. Ndio maana mimi nasemaka vimasuti vya watu na vimakanzu vya watu mimi havinisumbuaki.
Vua kikanzu, simama umevaa ndala mbili, kanda mbili, fundisha injili watu waende mbinguni. Na kikanzu chake anasimama anasema, Mungu anawapenda watu wote. Mungu ni pendo. Sasa wale mashoga pia ni ndugu zetu. Sasa wa mashoga nikawaloga. Amesimama mbele, anaruhusu kabisa. Sasa hawa mapadri wanaweza wakachukua wale mashoga wakaenda nao pembeni, wakawabariki kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ukisema uchawi eti anasumbua Papa wa Roma. Lakini angalieni sasa, ukiwa wewe ni Mpentekoste ukikosea, angalia wanavyosambaza. Acha niliongelee kwanza na sisi tujitetee kidogo. Angalia watasambaza wachungaji wa leo, wachungaji wa leo. Ingekuwa jambo hili limesemwa na mchungaji, dunia hiyo nzima, makanisa yote, sisi tungekuwa sisi ni watu wote wa kuzimu. Sisi ndio wanaitaka mitume wameitwa kwa kuzimu, sisi ndio wa kuzimu au nyinyi wa kuzimu? Kama kichwa chako kimeanza kukubali kubariki ndoa ya mwanaume na mwanaume, umekuwa mchawi, umelogwa na unataka kuloga wengine. Umewaloga watu kwa kuabudu Yesu ambaye anafuta bange kule nani Canada, nani England, na watu wanamwabudu. Unataka tena kuloga watu katika hili tena kwamba hasa wewe, ndoa ya mwanaume na mwanaume kuna kitu gani jamani? Mungu katengeneza hiyo sehemu kwa ajili ya kutoa uchafu. Wewe unaenda sehemu ya uchafu, wewe si nguruwe eh? Wewe ni nguruwe. Na nyinyi ambao mliolewa, na nyinyi mna hiyo tabia. Vua mawani vizuri. Na walioolewa wana tabia hiyo. Chukuliwa nyuma nyume. Sawa. Muda wa kuzaa utafika, mtoto atataka kutokea huko huko. Atataka kutokea huko. Ndio maana Apostle John, baba mtoto kakwama. Sasa hivi mtu akiniambia mtoto kakwama, nauliza swali. Kwa hiyo utajibu swali. Utatuambia kakwamia njia ipi? Ukianza kuona mwanaume katika hiyo akili, wewe binti yangu, ukianza kuona tayari kwenye akili yako mafanikio yanaanza kuingia kwako, hakika ni kwamba uharibifu unasogea. Kama wewe upo ndani, tabia hii unayo, umeshawahi kuifanya na unazidi kuifanya zaidi, tazama kile Mungu anachosema. Nipa amina nzuri. Tabia ya Sodoma yetu tunaivunja kwa damu ya mwana kondoo. Walawi 20:13. Utaona hapa umeme unakata pa. Angalia tena, mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama lalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, sio dhambi. Yaani dhambi Yesu anasamehe. Machukizo, tazama anavyosema, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Maana yake Mungu anasema mtu akiwa katika tendo la mwanaume na wanaume, mwanamke na mwanamke, Mungu anageuza kisogo. Yale mambo ya hayaoni. Kwa hiyo dhambi Bwana anaiangalia, anatakasa. Lakini unapoingia kwenye machukizo, Mungu hakuangalii tena. Laana zote zinakaa juu ya maisha yako. Tabia ya Sodoma na Gomora imeingia leo mpaka makanisani. Wengine wanafundishana mbele wachungaji, sio dhambi. Nani kasema sio dhambi? Wewe mchungaji, kichwa chako kile kinazunguka na petroli au na mazuti. Mungu anakupa njia iko hapa. Wewe unatafuta njia nyingine tofauti. Huku unatafuta nini? Huku njia uchafu. Yesu wangu, huku kuna uchafu huku.
Njia nzuri imetengenezwa. Wewe unaenda kwenye uchafu. Si umekuwa mchafu kama wewe. Hata leo kuna mabinti wako hivyo. Wanajidanganya bado wazima, kumbe sio wazima. Binti zangu, ni shida. Kama una tabia hiyo acha. Acha. Muombe Mungu tutakapokuwa tunaomba Bwana akusamehe. Mungu akusamehe. Ni machukizo machoni pa Bwana. Kwa hiyo machukizo ni maamuzi ya wanadamu kufanya vitu ambavyo mawazo yao yanawatuma kufanya, sio Mungu aliyoamua. Kalisome jambo katika kitabu cha Warumi. Warumi 1. Nitaisoma na nitamalizia hapo. Shukuru Mungu kwa sababu yenyewe nimemaliza. Warumi 1. Nitaanza katika mstari Warumi 1 sura ya 18 na kushuka. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya waasi wote na uovu na wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake hata usiwe na uzuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea. Nilisema hivi, Mungu mtakatifu ya kanisa. Sisi utandawazi wetu sisi ni Biblia. Utandawazi wetu ni Biblia. Wakabadilisha. Hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao za aibu, tamaa za aibu, tamaa za aibu. Hata wanawake walibadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Matumizi ya asili wanawake walibadilisha, wakawa wanani? Wasagaji. Mfumo wa maisha ukabadilika. Mwanamke umuone mwanamke mwenzio unamtamani. Hiki kitu ni tamaa, hakijatoka kwa Mungu. Wakabadilisha matumizi ya asili. Huko kinyume nyume ndio kuzuri. Mnaniangalia hivyo, Bwana awabariki. Niliwaambia ndani ya mwaka huu sitakuwa na aibu ya kufundisha. Niliwaambia tangu moja. Kwa sababu Bwana anataka tutoke. Eti nina watoto hapo. Wenyewe wale watoto ndio hatari sasa hivi. Wale wenyewe ndio hatari sasa hivi. Wanawake wamebadili matumizi yao ya asili, yamebadilika. Mstari wa ngapi jamani? Wa 20 ngapi? Shauri. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili. Wameacha matumizi ya mke ya asili. Wameenda wapi? Kwenye uchafu. Wanaenda wapi? Kwenye uchafu. Sasa watu kama hivi, kazi hamna, maendeleo hamna, wanapiga tu wachawi, na wapiga mimi kwa damu ya mwana kondoo. Ule apostle hana upako, hana upako. Wewe kwanza huna na upako. Tunajitakasa, unaenda kwenye uchafu. Na ukilala unaota hivyo hivyo. Umeshafungwa. Roho ya Sodomi kuachia katika jina la Yesu. Safi sana. Narudi hapo na tunamalizia. Leo hatuombe. Leo tunatengeneza. Amen. Wanaume nao hivyo hivyo. Hivyo hivyo Kwenye matumizi yao. Mwanaume anayekuomba kama umeolewa au kama hujaolewa kwenye njia ya uchafu, nakwambia miezi michache atakuwa shoga, kwa sababu atawatafuta wale wanayoleta kinyume nyume. Ndio. Kwa sababu tamaa yake iko hapo, atafika muda. Kwa hiyo yeye sio mwili wa mwanamke utakayompa uwezo wowote. Pita pale, tembea utakavyo wewe, yeye hayoni hicho. Yeye anachotaka yeye uchafu, kwa sababu yeye ni mchafu, anataka kulipa uchafu. Sasa mwanaume kama uko naye kwenye mahusiano, achana naye kwa haraka, binti yangu. Usisema kwamba tutaenda kubadilishana kwenye ndoa. Wewe, Mungu anasema wanayofanya tabia hii, machukizo anaweka, anawapa kisogo. Mungu akikupa kisogo, mashetani si marafiki zako, mapepo si marafiki zako, majini mahaba si marafiki zako. Si umekuwa hivyo, utaendeleaje? Utapigaje hatua? Hauwezi ukapiga hatua. Utaanza kujisema wameniloga, wameniloga. Hawajakuloga, umejiloga mwenyewe. Na kila siku una wachawi mle ndani ya nyumba yako. Tumalizie basi kwa jina la Yesu. Anasema wanaume hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakiwakiana tamaa wanaume. Baada ya kuacha matumizi ya asili, sasa wanaanza kuwakiana tamaa wanaume kwa wanaume, mashoga hao. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotofu wao yaliyo haki yao. Hiyo ni haki yao, wamepata malipo yao tayari. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni shoga, Mungu hajafa kwa ajili ya washoga. Yesu amekufa kwa ajili ya watu wenye tumazambi zambi, wenye dhambi, sio wa watu wenye machukizo. Ila mtu ambaye ni shoga akiamua mwenyewe kuacha, Yesu anamsamehe, anarudi. Amen. Amen. Anasema na 28, na kama vilivyokataa kuwa ni Mungu katika, kama walivyokataa kuwa ni Mungu katika fahamu zao. Fahamu zao, Mungu aliwaacha. Mungu alifanyaje? Aliwaacha wafanyeje? Wafate akili zao zilizofaa. Akili za nani? Za kina nani? Zao wenyewe zisizofaa. Amewaacha na Mungu anaangalia. Unajua wakati wa mwisho Kristo atakaporudi, wakati wa hukumu, wakati wa sagaji na mashoga, Mungu atawaambia hebu nyadisieni na nyinyi. Hivi mlikuwa mnafanya hivi kivipi? Kwa sababu mimi sikuwahi kufikiria kwenye akili yangu kwamba nitafanya kitu kama hicho na watu watafanya vitu kama hivyo. Hebu nyadisieni, vichwa vyenu vilikuwa vinasikiaje? Nipeni darasa, kwa sababu mimi sikuumba darasa kama hili. Machukizo, kitu ambacho Mungu hajawahi kufanyaje baraka kukiplani katika kichwa chake, ila mwanadamu amekitengeneza kwa akili yake mwenyewe. Mungu atubariki. Shangilia Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri. Mungu akubariki sana. Na kuomba uinamishe kichwa chako. Tuna hiyo dakika 2 ya kuomba. Kama umetenda mambo haya wewe mwenyewe, mwambie Bwana, naomba unisamehe. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Kwa sababu Biblia inasema Mungu amewaacha katika akili zao zisizofaa. Amewaacha. Manake Mungu hajumuiki na wao, hayupo pamoja na wao.
Kila tendo ambayo inayofanyika katika kina kweli, Kristo huwa yupo, malaika zake wapo wanaibariki. Kwa hiyo utamwambia Bwana, ninaomba unisamehe. Na kama wewe haujawahi kufanya mambo kama haya, basi utainamisha pia kichwa chako, utaendelea kumwambia Bwana, nipe nguvu ya kuzidi, kusudi nisije nikaangukie katika tamaa iliyo mbovu katika maisha yangu. Na wewe utamwomba Mungu hivi. Tuombe wote katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa rehema, mtakatifu, Mungu mwenye uwezo na nguvu, ninaomba rehema kwa ajili ya wanangu wote ambao kwa kutokujua hawakujua, Baba wa rehema, ya kwamba ni dhambi katika yale ambayo waliokuwa wameyafanya siri kwa kujua hata kwa kutokujua. Baba, ninaomba rehema juu yao. Ninaomba Bwana, umesema watenda mambo haya unawapa kisogo, wala hata hauangalii. Baba, wewe ukikataa kutuangalia tunafanya nini? Ninaomba Bwana uzidi kuwapa nguvu ya kuendelea kuyashinda na wasijua utanyongeza. Najua utanyongeza katika damu ya Yesu Kristo. Haijalishi uchache nilionao, haijalishi uchache nilionao, Baba najua utanyongeza. Baba najua utanyongeza. Haijalishi uchache nilionao, haijalishi uchache wa vitu nilivyo nao, Baba naamini utanyongeza kama ulivyofanya na Israeli. Walikuwa wachache, uliwaongeza kuwa maelfu katika damu ya Yesu. Mwambie Baba niongeze. Unataka Bwana akuongeze katika kitu gani? Una dakika mbili, piga makofi yako vile vile ulivyokaa, endelea na kuomba. Mwambie Baba niongeze. Mwambie Baba niongeze. Unataka Mungu akuongeze katika kitu gani? Mwambie Baba niongeze. Niongeze e Bwana. Neema ya ongezeko yambatane na maisha yangu. Neema ya ongezeko yambatane na nafsi yangu. Neema ya ongezeko yambatane na roho yako, yambatane na nafsi yako, yambatane na mwili wako, yambatane na uchumi wako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, yambatane na maisha yako. Neema ya ongezeko, neema ya kuongezeka, neema ya kuongezeka iliyokuwa juu ya wana wa Israeli katika damu ya Yesu. Endelea kumwambia Bwana, shuka nami katika kila kitu. Nina uhakika uko pamoja nami, uwe nami katika kila kitu, katika mpango, katika mipango yangu yote. Mwambie Baba, kama ulivyokuwa na Israeli, kama ulivyokuwa na Yakobo, ukamwambia shuka, nitakuwa pamoja nawe. Ninaomba Baba ushuke pamoja nami. Mwambie Baba shuka pamoja nami. Mwambie Baba shuka pamoja nami. Mwambie Baba uwe pamoja nami kwenye biashara ili ukanyongeze e Bwana. Uwe na mimi pamoja kwenye ofisi yangu ili ukanyongeze e Bwana. Baba naomba katika jina la Yesu ukatuongeze katika damu ya Yesu kwenye biashara. Haijalishi biashara tunayofanya, haijalishi Bwana wa rehema ni kazi gani tunayofanya, Baba tunaomba nyongeza. Baba tuongeze Bwana, ongezeko, roho ya ongezeko, roho ya ongezeko. Umesema sitawacha yatima, lakini itakuwa pamoja nanyi. Oh Roho Mtakatifu wa Bwana, tunaomba ukatuongeze, ongeza kipato chetu, ongeza mafuta, ongeza elimu, ongeza Bwana wa rehema, ili tukutumikie katika roho na katika kweli. Sema kwa damu ya Yesu, roho yote ya Misri haitamiliki maisha yangu katika damu ya Yesu. Ninakataa kumilikiwa, ninakataa kumilikiwa na nguvu yote ya Misri. Kila joka katika ulimwengu wa roho linayoamua juu ya maisha ya watu katika ukoo, katika familia, mali nilipoolewa, mali nilipooa, kwa jina la Yesu Kristo halitamuru tena juu ya maisha yangu. Omba katika damu ya mwana-kondoo, hamtamuru tena katika maisha ya mama huyo katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hamtamuru tena katika maisha ya dada huyo katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa baraka na kwa utulivu wote, e Bwana, tunakusihi kwa uwezo wa jina lako ukafanye sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina kuu la Yesu Kristo wote tuseme amen. Mungu akubariki. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako tumtolee Bwana.